Jambo la kwanza, hatuwezi kutenganisha utume na afya. Majaribio la kutenganisha utume na afya ni jaribio la kufanya watu washindwe kujiandaa kwa marejeo ya Kristo mara ya ngapi? Mara ya pili. Lakini jaribio la kutenganisha afya na utume ni jaribio linaloua utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ikiwa kama tutajaribika kufanya hivyo. Yaani kama tutatenganisha afya na utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato, tutakuwa tumeshindwa. Na narudia tena, hili lipigie mstari kwa sababu litatusaidia huko tunakoenda. Tukitenganisha utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato na kile kinachoitwa afya, ni kushindwa kutimiza utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa maneno mengine ni kwamba hatuwezi kubeba utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato ikiwa kama tumepuuzia ajenda ya afya. Ninyi wote mliokaa hapa mtakuwa mashahidi kwamba mojawapo ya kanisa linalosisitizia sana na kanisa linaloweka mkazo sana kwenye masuala ya afya kwa makanisa yote na kwa dini zote unazozifahamu ulimwenguni, kanisa la Waadventista wa Sabato lina nafasi ya kwanza. Huo ni ukweli. Huo ni ukweli. Kwa sababu ndilo kanisa linalohamasisha sana masuala ya afya. Si kwamba wengine hawana, kwa sababu tunajua wana taasisi za afya, tunajua, lakini kwa swala zima la kuwaelekeza washiriki na kuwahamasisha kushughulika na afya zao, kanisa la Waadventista wa Sabato linashika nafasi. Na kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato hauwezi kusonga mbele mpaka pale ambapo afya imetiliwa mkazo. Kwa lugha nyingine, hatuwezi kubeba utume wetu ikiwa kama kiafya tumedhoofika. Narudia, hatuwezi kubeba utume wa kanisa kwa ujumla wake ikiwa kama afya zetu zimefanyeje? Zimedhoofika. Kwa hivyo kusimamia ajenda ya afya kwa mtu binafsi na kwa kanisa lote kwa ujumla ni jambo la msingi na lisilokwepeka. Lakini jambo la pekee ni hili. Swala la afya sio swala tu la kanisa. Na maana tusi tukalichukulia tu kwamba ni ajenda ya kanisa, hasha. Lakini swala la afya ni ajenda ya Mungu na ni ajenda ya maandiko matakatifu. Narudia tena, ajenda ya afya si tu kwamba ni ya kanisa, bali ni ajenda ya Mungu na ya kibiblia. Kwa hiyo Biblia imetuwekea msingi wa kutosha sana kuhusiana na afya zetu. Na kupitia hii Biblia wote tunaelewa ya kwamba Mungu ananena nasi. Sasa kwa kusema hivyo, ninaomba tusome, tutapitia vipengele kadhaa kabla hatujafungua Biblia zetu. Jambo la kwanza, tutaangalia tamko la Waadventista wa Sabato. Hivi ni vipengele tutakavyopitia katika siku ya leo. Jambo la kwanza, tutasoma hapa tamko la Waadventista wa Sabato, nikiwa na maana ya tamko la utume.
Tutasoma tamko la utume la Waadventista wa Sabato, kusikia ya kwamba tamko la Waadventista wa Sabato la utume linasema nini. Lakini tutaenda kuangalia Biblia inasemaje kuhusiana na afya zetu. Jambo la tatu, tutaenda kuangalia Mkristo na mwili wake. Mkristo na mwili wake. Jambo la nne, tutaenda kuangalia afya na wokovu. Hii itatusaidia kuelewa ya kwamba kila anayepuuzia afya yake hawezi kupata wokovu, maana wokovu unapatana na afya. Na jambo la tano, tutaenda kuangalia ni mambo gani tunayojifunza katika somo la leo. Sasa ninaomba tufungue Biblia zetu katika Mathayo sura ile ya 10 na fungu lile la 7 hadi la 8. Aliyefika ninaomba asome Mathayo sura ile ya 7 na fungu lile, Mathayo sura ile ya 10 fungu la 7 hadi la 8. Nasoma, anasema hivi, na katika kuenenda kwenu, Yesu mwenyewe anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umefanyeje? Umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni nini? Bure. Kwa hivyo maneno ya Yesu yenyewe yanalenga hasa ya kwamba tunapoenda kuhubiri, lakini kwenye kuhubiri hatuwezi kutenganisha kuhubiri na kuponya nini watu wa Mungu? Magonjwa. Kwa hiyo ikiwa kama tunasema tunahubiri Injili, lakini ni lazima tujishughulishe na kuponya watu. Hata hivyo ni ngumu sana kumhubiri mtu mgonjwa, ingawaje ugonjwa unaweza ukamfanya mtu akaisikiliza Injili, ila inabidi Roho Mtakatifu afanye kazi kwa viwango anavyovielewa yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Ikiwa kama mimi nitatumia nguvu zangu kumshawishi huyu mgonjwa, anaweza kweli akakubali Injili, lakini anaweza akaikubali kwa sababu tu ni mnini? Ni mgonjwa. Ila Mungu akijalia akapona, akatoka kwenye hicho kitanda chake, hautaamini ndiye aliyekuwa mgonjwa. Kwa hiyo hatuwezi kutenganisha Injili na kuponya wagonjwa. Lakini pia sisi wenyewe hatuwezi kuihubiri hiyo Injili ikiwa kama sisi wenyewe ni nini? Ni wagonjwa. Yaani hauwezi ukamwambia mtu habari njema ya uponyaji unaofanywa na Yesu, lakini wakati huo mwenyewe akikuangalia umedhoofika. Kwa hiyo kwa kauli hiyo inatuambia ya kwamba hatuwezi kutenganisha afya na Injili, na hatuwezi kutenganisha utume na kile tunachokiita afya. Lakini pia hatuwezi kutenganisha wokovu na afya. Tamko la utume la kanisa la Waadventista wa Sabato linasomeka hivi. Tamko la utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato ninasoma hivi. Utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kama unaandika itakuwa vizuri kwa sababu ni vyema sana kufahamu tamko hili. Utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato Ni kuwaalika au kuwaita watu wote wawe wanafunzi wa Yesu Kristo, kutangaza injili ya milele katika muktadha wa malaika watatu wa Ufunuo 14 fungu lile la 6 hadi la 12, na kuandaa ulimwengu kwa marejeo ya Yesu Kristo yaliyo karibu. Nitalirudia hili tamko kwa sababu ya umuhimu wake. Tamko la utume. Kanisa la Waadventista wa Sabato, utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni kuwaalika watu wote wawe wanafunzi wa Yesu, kutangaza injili ya milele katika muktadha wa ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 hadi la 12, na kuandaa ulimwengu kwa marejeo ya Yesu yaliyo karibu. Huo ndio utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini katika utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuna kile tunachokiita mbinu. Waingereza wanaita method. Kuna ile mbinu ambayo inatumika. Hii mbinu ndiyo inayotuongoza katika kutekeleza tamko la utume. Narudia tena, mbinu ndiyo inayotuongoza kutekeleza tamko la utume. Kwa hivyo sisi mbinu tunayoitumia ni hii hapa. Kanisa la Waadventista wa Sabato mbinu yake ni hii: kwa kuongozwa na Biblia na Roho Mtakatifu. Ninarudia, kwa kuongozwa na Biblia na Roho Mtakatifu tunatimiza utume huu kwa kuishi kama Kristo. Kwa hivyo jambo la kwanza kwa Waadventista wa Sabato si kwenda na kuwaambia wengine, bali ajenda ya kwanza kabisa au mbinu ya kwanza kabisa ya kutekeleza utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni hii: kuishi kama Kristo alivyoishi. Hiyo ndiyo mbinu, na ndiyo mbinu yenye matunda makubwa sana. Niwanong'oneze hili. Wakati mwingine tunaweza tukapata changamoto kwenye kubeba utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sababu ya tabia na mienendo yetu haijapatana na ile ya nani? Ya Kristo. Lakini kama mienendo yetu na tabia yetu itapatana na Kristo, yaani utume utakuwa ni mwepesi mno. Sisemi kwa sababu sina andiko linalothibitisha hilo. Sisi wenyewe ni mashahidi kabisa katika kanisa la awali. Maamuzi yao ya kuishi sawasawa na Kristo yalileta matunda makubwa sana. Na huenda ikawa, sijajua kama kwenye kipindi cha uongozi tutapata nafasi, lakini hilo tuliweke kwenye akili zetu. Lakini kwenye mbinu ni hii: tukihubiri, yani kuishi kama Kristo, tukihubiri, tukiwatengeneza wanafunzi, tukiwafundisha, tukiwaponya na kuwahudumia. Pigia mstari haya maneno mawili: kuwaponya na kuwafanyeje? Na kuwahudumia. Na sikilizeni niwaambieni kitu, kwa nini kwenye kanisa sasa tuna washiriki wengi badala ya kuwa na wanafunzi wengi? Mnisikilize vizuri. Narudia, kwa nini kwenye kanisa tuna washiriki wengi badala ya kuwa wanafunzi? Ni kwa sababu hatuendi kwenye ile mbinu ambayo kanisa limejielekeza kwayo. Nitumie lugha hiyo. Hatufanyi kupatana na mbinu ambayo sisi wenyewe tumejiwekea. Na mbinu tuliojiwekea ni kuishi sawasawa na nani? Na Kristo. Maana hii mbinu ninayoisoma hapa haikupitishwa na hili kanisa la hapa tu, imepitishwa na kanisa la ulimwengu nini mzima.
Kwa hiyo mbinu yetu yote kwa ulimwengu mzima ni kuishi sawasawa na Kristo alivyoishi, lakini tukihubiri na tukiwatengeneza watu kuwa wanafunzi, lakini tukiwaponya na kuwafanyeje na kuwahudumia. Ninaomba hili niliseme mapema kabisa. Kwenye swala zima la huu utume wa kanisa, naomba hapa mnisikilize vizuri. Changamoto yetu, tunadhani kwamba utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni kuwafikia tu wale walioko kule wapi? Kule nje. Hiyo ni changamoto. Lakini utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato hausemi ya kwamba ni kuwafikia wale walioko wapi? Kule nje tu. Maana tamko linasema ni kuwaita watu wote wa wanafunzi wa nani? Wa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo haijalishi wako kule nje, haijalishi wako wapi, wako ndani. Ajenda yetu, utume wetu ni huu, ni kwamba watu wote wawe wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Sasa kwenye kanuni ya wanafunzi, hatuanzi na wanafunzi kule nje. Badala yake wanafunzi unaanzia wapi? Hapa ndani. Changamoto ni hii kwamba mara nyingi tunaelekeza wanafunzi kwa kuwaalika wale walioko kule wapi? Kule nje. Tunawaambia njooni. Lakini wanapokuja hapa ndani, wakifika hapa ndani, wakiyaona maisha yetu hapa ndani, wakiona vile tunavyoishi hapa ndani, wanaona ni aheri wangebaki kule wapi? Kule nje. Narudia tena. Na ni kweli kwamba tunatumia nguvu nyingi sana. Tunatumia nguvu, tunatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya utume. Tuna invest millions of money, pesa nyingi sana kwenye utume. Lakini kama tungeli apply hii mbinu ambayo kanisa limejiwekea kuishi kama Kristo alivyoishi. Na Yesu mwenyewe alisema haya maneno akisema ya kwamba mpendane, tumalizie, mpendane ninyi kwa ninyi, kama alafu akasema ndipo ulimwengu utafanyeje? Utatambua ya kuwa ninyi mmekuwa kina nani. Kwa hiyo hakuna mbinu hii haitaki kutumia pesa nyingi sana. Yaani hii mbinu haihitaji pesa nyingi sana. Mbinu inahitaji kuishi kama Kristo alivyoishi, yaani tupendane sisi kwa sisi. Sasa kama tu mtu asubuhi mke amechapwa makofi, tandikwa makofi ya kutosha sana, alafu amekuja kanisani leo hapa, alafu sasa ni kuangaliana kwa kuibiana ibiana. Sasa ukiangalia huko mvurugano huko nyumbani, mvurugano kanisani, mtu aliyeko kule nje anapokuja hapa na afadhali tu nikae kule nje, anaona humu ndani sasa penyewe hapaeleweki. Sasa kama tukiapply hii mbinu ni rahisi sana, lakini usisahau ya kwamba kwenye hii mbinu tunaitwa kuwaponya watu na kuwahudumia watu. Lakini niende mbele zaidi kidogo kusoma falsafa ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Falsafa ni kwamba tunaamini nini? Nini tunachokiamini? Falsafa ya kanisa la Waadventista wa Sabato inasomeka, naomba niifungue hapa niisome ili ninukuu kama ilivyo. Hii inatusaidia kuelewa ya kile ambacho ndicho tunachokiamini. Ninaomba niisome hapa. Inasema hivi: Kwa kupatana na mafunuo ya Biblia. Yaani hili kanisa ni la Biblia. Yaani ni kanisa la Biblia. Hiyo ni kengele ya kwanza. Okay. Haya, asante. Sasa inasema kwa kupatana na mfumo wa Biblia Waadventista wa Sabato tunaona utume wetu ukifikia kilele katika mpango wa Mungu wa urejeshaji. Kwa hiyo tunachokiamini kama kanisa la Waadventista wa Sabato ni urejeshaji. Sasa kwenye urejeshaji tuelewe ya kwamba kwa nini tunahitaji urejeshaji? Ni kwa sababu hapa nyuma kuna kitu ambacho kilichafua hali ya nini? Kilichafua hali ya hewa. Hasa tukielekeza akili zetu kwenye kile kilichofanyika pale Edeni, kilichafua hali ya hewa. Maana mwanzoni kulikuwa hakuna magonjwa, lakini hali ya hewa ilipochafuka magonjwa yakafanyeje? Magonjwa yakaja. Lakini Mungu alitengeneza namna ya kuturejesha. Sasa kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini kwamba kwa mafunuo ya Biblia kilele cha mpango wa Mungu ni urejeshaji, yaani sisi tuishi pasipo magonjwa. Lakini anasema hivi, urejeshwaji wa viumbe vyake katika ukamilifu wa mapenzi yake na haki. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokiamini. Sasa ninaomba nirejee hapa tena ili tusikie kile ambacho tunaweza kukiona hapa. Kwa hivyo utume huu ukamilishwa na urejeshwaji wa wanadamu na viumbe vyote katika kusudi kuu la Mungu kama inavyoonekana katika Warumi sura ile ya 8 na fungu la 19 hadi la 21. Katika Mathayo sura ya 10 fungu la 7 hadi la 8 kama ambavyo tulisoma, Yesu alipotuma wanafunzi wake aliwaagiza, aliwapa mamlaka ya kuhubiri, lakini hakuwapa tu mamlaka ya kuhubiri, aliwapa mamlaka ya kuponya. Kwa hivyo sisi tulioko hapa wote tumepewa hayo mamlaka. Jambo la kwanza tumepewa mamlaka ya kuhubiri, lakini jambo la pili tumepewa mamlaka ya kufanyeje? Ya kuponya. Sasa kuna mtu hapa anaanza kuwaza, anasema mimi mbona sina hiyo karama? Mbona mimi kama sina hayo mamlaka? Hayo mamlaka unayo, isipokuwa tu ni namna gani unavyoyatumia. Sasa hilo ninaweza nisilizungumze sana, lakini jambo la kwanza katika Mathayo sura hiyo ya 10 tunaona kwamba Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanyeje? Umekaribia. Kwa hiyo kiini, ujumbe wetu, ujumbe wa kiini cha utume ni kuhubiri uwepo wa Kristo na neema yake. Lakini Yesu anasema pozeni wagonjwa. Anaposema pozeni wagonjwa, si tu kuponya kimwili. Halo? Narudia tena, Yesu anaposema pozeni wagonjwa hana maana tu ya kuponya kimwili. Kwa nini? Kwa sababu neno la Kiyunani linalotumika halielekezi tu kwenye uponyaji wa kimwili, badala yake linaelekeza kwenye uponyaji wa kimwili na kumhudumia mtu kwa ukamilifu wa kiroho. Halo? Hilo neno hilo unaposikia ponya, halina maana tu ufike mtu pona kwa jina la Yesu. Si mnaona yanayofanyikaga kwenye nanilio, kwenye mitandao ya kijamii. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Unaona watu wanapona, wanapona, wanapona. Lakini Biblia inapozungumzia kuponya sio ajenda tu ya kumwambia pona kwa jina la Yesu. Sasa akipona unafikiri ndio atakuwa anaishi milele hivyo? Atakufa tu. Na tena asipopona kiroho ndio atakufa milele kabisa. Na ndio maana ya kuponya haizungumzii tu kupona ugonjwa ulionao, ila inazungumzia kupona kiroho na kimwili. Sasa mwisho Yesu anasema mmepata bure, toeni nini? Toeni bure. Kile ambacho pastor alikuwa anakisisitizia hapa mchana kwamba Tunapaswa kutoa vile tulivyo navyo. Halo? Hiki ndicho ambacho kimesisitiziwa hapa kwamba tumepewa. Kwa hiyo tunapofanya hatufanyi ili tupate. Tunafanya kwa sababu tumefanyeje? Hebu sema kwa sauti mkutano wote usikie. Kwa sababu tumefanyeje? Kwa sababu tumepewa, tumepata. Kwa hivyo tunatoa kuwafikia watu kwa sababu sisi wenyewe tumefanyeje? Tumepewa. Ni tofauti na wale ambao tunawaona kwenye mitandao ya kijamii. Pona kwa jina la Yesu, lakini mkono uko wapi? Sasa hapo unadondosha fungu la kumtunza mtumishi wa nani? Mtumishi wa Bwana. Pona kwa jina la Yesu, lakini sasa lazima umtunze mtumishi wa nani? Yesu anasema mmepewa bure, toeni nini? Bure. Ndicho Yesu anachokisema hapa. Sasa Mkristo na mwili wake. Mkristo na mwili wake. Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 3:16. Ninaisoma kwa haraka haraka. Wakorintho wa kwanza 3:16 hadi 17 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Tungekuwa uwanjani tungesema ngoma ni draw draw, bila bila. Ukiharibu unafanyeje? Unaharibiwa. Ukitunza unafanyeje? Unatunzwa. Yaani haya mambo ndivyo. Ni kanuni rahisi. Umeharibu unaharibiwa, umetunza unatunzwa. Rahisi sana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe mchana wa leo uamue kuchagua, aidha kuharibu ili uharibiwe ama kutunza ili ufanyeje? Yaani kanuni ni rahisi sana. Ni unachagua tu. Ukifika dukani ukiona vinywaji vimewekwa pale, chagua tu. Unaharibu ama unajenga. Ukiharibu ujue ya kwamba unaharibiwa. Kwa hiyo ukinunua kinywaji huko dukani, unaona hiki kinanitunza, kinaniharibu. Kama kinaniharibu nitaharibiwa. Unachagua mwenyewe. Ukiona vyakula viko hapo vinapita na nini, wewe uchagua tu, ni sawa kabisa, lakini jiulize, ninatunza ama ninaharibu? Nikitunza ninatunzwa, nikiharibu ninaharibiwa. Kwisha habari. Sasa anaendelea kusema, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kwa hivyo maandiko yanatueleza bayana ya kwamba mwanadamu kabla ya dhambi alibebwa kwa sura na kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Katika Mwanzo sura ile ya kwanza fungu la 26 na 27. Na hili naomba niliseme, Biblia inaposema kwa sura na kwa mfano, ina maana ya kwamba mwanzoni tulikuwa tumebeba tabia ya Mungu kwa ukamilifu wote, wote, wote kabisa. Tulikuwa tuna tabia ya Mungu, lakini dhambi iliharibu tabia ya Mungu. Kwa hiyo mwanzoni mwanadamu alikuwa mkamilifu kiroho, kimwili na kiakili. Adamu alikuwa amekadiriwa kuwa na afya iliyo bora zaidi na alikuwa na urefu unaokadiriwa kuwa na futi 12 mpaka 15. Akadiriwa hivyo. Lakini leo hii mimi hata sijui niko na futi ngapi hapa nilipo. Sijui kwamba ziko ngapi sasa hivi. Lakini tuelewe ya kwamba dhambi imeleta madhara makubwa. Sasa athari za dhambi ni zipi? Katika Mwanzo sura ya 3. Namba 1, dhambi imeleta matatizo ya kiroho. Tatizo la kiroho kubwa sana ambalo limejitokeza, naomba ili mlielewe vizuri. Tatizo kubwa sana ambalo limejitokeza kwa sababu ya dhambi ni nini, watu wa Mungu? Tatizo la kwanza kabisa ambalo ni balaa kubwa ni hili, kifo. Lakini ni kifo kwa namna gani? Naomba mnisikilize vizuri. Sio kifo kile cha kurudi mavumbini. Halo? Sio kifo kile cha kurudi wapi? Mavumbini.
Hiko sicho ambacho Biblia inachozungumzia. Na sikilizeni niwaambieni kitu wapendwa. Mimi mwenyewe nikiwa nasoma Mwanzo sura ile ya kwanza na fungu la 16 na 17, nilichokuwa ninafikiria, nilikuwa ninadhani ya kwamba Mungu aliposema utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mwenyewe nikilisoma hilo fungu nilijua ya kwamba ni kifo cha kurudi mavumbini. Lakini nilipoenda kusoma, Mungu alinijalia kuelewa ya kwamba alipomwambia siku ile Adamu ya kwamba utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika, kifo alichokuwa anakizungumzia Mungu si cha mavumbini, bali kilikuwa ni kifo cha kutengwa na nani? Kifo cha mavumbini Mungu alikuja kukizungumzia baadaye kwenye Mwanzo sura ya 3 pale aliposema kwa sababu mavumbi, mavumbini utafanyeje? Mavumbini utarudi. Sina muda wa kuwapeleka hapo kwa sababu muda wangu umeisha. Ningewaeleza maana ya hilo neno la Kiebrania kifo. Mungu aliposema utakufa hakika, lakini alichokuwa anamaanisha ni kifo, yani kutengwa na Mungu. Na sikilizeni, balaa kubwa la dhambi ni hili ya kwamba mwanadamu ametengwa na nani? Ametengwa na Mungu. Kwa hiyo kama mwanadamu akitengwa na Mungu, kifo cha kimwili kinakuja nini? Tumalizie. Kinakuja automatically, yani kinakuja bila pingamizi lolote lile. Kwa hivyo hiyo ndio balaa kubwa ya dhambi, kutengwa na Mungu. Mengine tutaendelea nayo kesho, ya kijamii na kiakili na kimwili, alafu tuje kuona ya kwamba Mungu anasemaje kuhusiana na mpango wake aliotuwekea. Mungu awabariki sana. Tufumbe macho tuombe wakati kwa ikiwa inakuja. Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwa umetupatia utume katika kanisa lako hili. Ninakusihi kwamba tuponye kimwili, tuponye kiroho, lakini pia utume huu uliotupatia, unapotuponya sisi, tusaidie pia kuwahudumia wengine. Ndivyo ambavyo tumeomba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.